يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, alhadirun, leo tumeingia katika siku ya pili ya semina yetu, ikiwa siku ya kwanza ishapita na tukasikia baadhi ya yale ambayo tulikuwa tumeandaa katika semina yetu, baadhi ambayo ni machache mno katika mengi, maana tumegusa kurasa 5 na kitu hivi na nusu, tuseme kurasa 6 ila kidogo tu, na kuna mengi ambayo yamo hatujayagusa na yanahitaji ufafanuzi. Na kwa hakika sina budi kusema kama nilivyozungumza jana, ni kwamba mudhakira huu ni amali ya bashar, ni kazi ya mwanadamu, na bila shaka kutokana na sababu nilizozitaja hayakosekani makosa ya kiuandishi katika upande wa kilugha, upande wa tathbiti almaalumat na mengineyo, kutokana na udhaifu ambao tuko nao. Lakini lililo bora zaidi ni watu kusaidiana katika kheri kwa kukumbushana, kutanabaishana na kuelimishana kadhalika. Na miongoni mwa na vile vile kusaidiana katika kheri, miongoni mwa kusaidiana vile vile ni watu kuyachukua yale ya haki, yale ambayo yameonekana na dalili, na kuyafikisha kwa watu wengine wasiokuwepo hapa. Maana sisi ni wajumbe kwa jamaa zetu, yani sisi ni mfano wa wafdu Abdul Qais, ugeni uliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Bahrain. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza mambo fulani, mambo manne, na akawaamrisha mambo manne, kisha akawaambia ihfadhuhun, yahifadhini mambo hayo, akhbiruhunna man waraakum, na mkawaelezee walioko nyuma yenu ambao mmewaacha nyumbani. Akawaamrisha bilhifdh. Hadithi imetajwa na Imam Bukhari katika sehemu tofauti tofauti kwenye sahihi yake. Sasa na sisi nasi tuyahifadhi yale yaliyo na faida, tuwe ni wajumbe bora kwa watu wetu, tuwafikishie ndugu zetu na jamaa zetu yale ya haki, yale yaliyokuwa yako katika haki, na yale ambayo tunaona kwamba kwa mujibu wa dalili hayako sawa sawa, basi ikiwezekana yako sawa sawa hapa hapa, ili watu wote waondoke na usawa, ili watu wote waondoke na usawa, kuliko watu wote hapa waliokuwepo ambao ni maduati wakaondoka na jambo ambalo si sawa na wewe ukanyamaza kimya, ikawa ule upotofu watawanywa katika miji. Bila shaka utakuwa na dhima mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo lazima tusaidiane na taawanu ala hadha, kwa sababu lengo letu ni kuisukuma mbele dini ya Allah tabaraka wa taala.
Hilo ni jambo la kwanza. Swala jingine, nasisitizia tuwe makini kwa tunayosema, kwa maana kwamba yale ambayo hayapo kwenye mudhakira huu na mtu anahisi kwamba kidogo pengine ana manufaa na faida, ajitahidi kwenye kuyaandika. Kama hataweza kuandika, basi kaseti zipo, kaseti zipo, atafuatilia mtu kwa yule mwenye ghaira na bidii ya kutafuta kujua, kwa sababu mudhakira huu tumeweka ishara tu, lakini mengi tumeyaacha. Lau kama ingekuwa tuwaandika kila kitu ambacho kina yani kwa ufafanuzi, basi ingekuja kitabu mujallad pengine, ingekuwa ni kitabu mujallad, lakini yani mujallad kamili ingetokea kitabu kama hiki pengine. Sasa kwa sababu ya udhaifu tuliokuwa nao wa kihali na mali, tumeona tuishirie tu kwa ishara, tuishirie kwa ishara. Kwa ishara hizi zataka ufafanuzi, na bila shaka sahibu dari adra bima fiha, mwenye nyumba ndio anayejua vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo mimi nitawashereheshea haya ambayo nimeandika na kusudia nini insha Allah. Kwa hiyo tuweni makini, nasisitiza tena, tuweni makini, na hasa suala ambalo tunataka kulielekea sasa hivi au masala yanayofuatia vile vile masala mazito, na ndani yake yana shubha nyingi. Kwa hiyo yana haja kufanya ufumbuzi wa kitaaluma, na wala hakutakikani ubabaishaji ndani yake. Na vile vile tufahamu kwamba masala haya ni masala ya aqida. Mkaona kwamba tofauti mambo ya jihadi tofauti, sio mkaona labda ni masala ya kifiqhi kwa sababu hutajwa kwenye vitabu vya fiqhi. Ndiyo, kuna masala hutajwa kwenye masala ya fiqh, vitabu vya fiqhi, lakini yana mafungamano na jihadi, yani na intiqadi. Na kuna masala hutajwa katika masala ya itiqadi, lakini ni masala ya kifiqhi. Nitoe mfano katika hayo, mathalan utakuta kwenye vitabu vya aqida ahli sunnah wal jamaa, vitabu karibu vyote vinavyozungumzia aqida ahli sunnah wal jamaa ambavyo nimevitaja jana kama Sharh as-Sunna, ay as-Sunna ya Ibn Asim, Abi Asim, as-Sunna ya Al-Khallal, as-Sunna ya Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, al-Ibana al-Kubra ya Ibn Battah al-Ukbari, al-Aqida at-Tahawiyya ya Abu Ja'far at-Tahawi, Sharh Usul i'tiqadi ahli sunnah ya al-Imam Al-Lalakai, na vingine katika vitabu vya aqida. Utakuta ukifungua utakuta kuna mlango wa mashu ala al-khuffaini, lazima utapata almashu ala al-khuffain, kupaka katika khofu. Kadhalika masala ya ad-dhamm wa ar-raf, masala ya kufunga mikono na masala ya kunyanyua mikono. Utayakuta masala haya yanatajwa, ni masala ya fiqh, lakini utakuta iko ndani ya vitabu vya aqida, kwa sababu kuna sababu iliyopelekea hivi, kwa sababu watu wa bid'a wote wanayapinga masala haya. Watu wa bid'a wote hawaoni, yani asilimia kubwa katika ahlul bid'a wanapinga almashu ala alkhuffaini, na kusudia hizo bid'a kubwa za kikhawariji na i'tizali, wanapinga masala haya. Kadhalika mashia, makhawarij na wengine katika mapote. Kwa hiyo wakaijalia ahli sunna wal jamaa, yule atakayekuwa na mwenendo huu ndio ahli sunna. Kwa hiyo wakaingiza katika vitabu vya aqida. Na kuna masaili utakuta yanafungamana na aqida, lakini yatakushereheshwa katika upande wa kifiqhi, masaili ya jihad, masaili ya muamala ma alhukam na mengineyo. Kwa hiyo masala haya ni masala ya kiitikadi na ufafanuzi wake katika vitabu vya fiqh. Ukisoma masala ya jihadi utakuta shurutul jihadi, utakuta kadha, utakuta hivi, lakini katika aqida nako yana mtazamo mwingine, yana mtazamo mwingine. Naam, sasa kutokana na udhaifu ambao tuko nao sisi wengi tunaosoma elimu ya kisheria, ina maana kwamba tuna masala mengi ya aqida yanatupitia mbali kabisa, mbali sana. Tunaweza tukasoma mashallah kitabu Tauhid, tukasoma tukamaliza Fathul Majid, tukasoma Taysir al-Aziz al-Hamid, al-Usul al-Thalatha pengine, lakini kwa hakika kuna masala mengi tu ambayo hayakutajwa.
Mengi na uwezi kuyapata ila kwenye vitabu vingine kama Sharh al-Aqida al-Tahawiyya na mengineyo. Naweza kusoma Sharh al-Aqida al-Wasitiyya au Tadammuriyya, lakini kuna baadhi ya masaili usipate. Kwa hiyo tukayagusa baadhi ya masala ambayo mimi nadhani kwamba wengi katika wanaosoma elimu wakaishia mathalan marhala ya thanawi, au wakafika marhala ya jamia katika jamiati nyingine sio kuwa kama jamia ya Al-Mamlakatu Al-Arabiyya As-Saudiya. Nina hakika na nina yakini ya kwamba kuna mambo mengi yamewafutwa hawayafahamu katika masala ya aqida. Sisemi kwamba nazungumza hivyo kwa kuwadharau, nazungumza hali halisi na kutokana na waqi ulivyo na athari tunayoipata kutoka kwa walinganizi. Kadhalika kwa wale ambao wamesoma katika vyuo ambavyo vinafundisha aqida ahli-sunnah wal jamaa alafu hawakuzingatia, sababu watu tofautiana. Kuna wengine mtu anakwenda kusoma lakini hazingatii, akija akizinduka akashamaliza masomo yake na shahada yake, wacha nirudi kwenye dawa sasa. Baada ya kuwa mambo yashakuwa mabaya yamembana huku na huku, unaona sasa wacha nirudi kwenye dawa, lakini hakupatiliza. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kheri nyingi imefanyaje, imempita. Sina haja ya kufafanua na kutoa mifano kwa sababu nyinyi mnaosoma mkafika marahili za mutawasita na thana mnafahamu haya na mnakumbana na walimu tofauti tofauti na viwango vyao. Hili liko wazi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutanabaishana katika baadhi ya nukta. Tunabahishana na kuzinduana katika baadhi ya nukta ambazo mimi nina yakini kwamba nyinyi mnazifahamu. Na ndio maana mara nyingine mkikumbushwa tu unajua hii kweli ni hivi. Ukikumbushwa ili ushakumbuka, lakini umeghafilika pengine, na pengine hali ya mazingira yamekuathiri kutokana na dawa zinazofanywa ambazo haziko katika haki, lakini zikaja na sura ya haki, na wewe ukawa umeghafilika na ile haki uliyokuwa nayo, ukashindwa kuhoji, ukashindwa kujadili. Sasa tuna swala la jihad. Anwani tulikuwa nao mawqifuna min aljihadi fi sabilillahi ta'ala, mawqifu yetu katika jihadi. Swala hili litahitaji maelezo na maelezo yake ni marefu, lakini nitatoa kwa ufupi. Kwanza nitazisoma hizi ibara, alafu kisha insha Allah tutatoa maelezo kwa ufupi. Tunasema nara anna aljihada fi sabilillahi ma'a imami almuslimina madin ila yaumi alqiyama. Sisi tunaona, sema nara tuna maana itikadi, yani sisi tunaona na tunaitakidi kwamba jihadi katika kupigania dini ya Allah, kuipigania njia ya Allah pamoja na mtawala, pamoja na kiongozi wa Waislamu, jambo hilo ni lenye kuendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwa maana jihadi itakuwepo pamoja na imamu almuslimin mpaka Kiyama, au unaweza kusema ila an yatiya amrullah, mpaka pale itakapokuja amri ya Allah. Tukisema amri ya Allah ni kwamba kabla kusimama Kiyama, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ataleta upepo. Nadhani mafahamu pia kwa hadithi sahihi, utakuja upepo mwanana kabisa, pole kabisa. Upepo huu utawaua Waislamu wote katika ardhi, waumini wote na Waislamu wote watakufa duniani wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Watabaki shiraru nnas walkuffar, watabaki watu waovu makufar. Wa alaihim taqumu saa, na kiyama kitasimama juu yao. Kiyama kitasimama wakiwa wamebakia watu waovu watupu duniani, na Qur'ani itakuwa ishaondolewa. Nadhani hili mnalifahamu katika ashratu saa. Sasa tunasema jihadi itaendelea pamoja na imamu almuslimin mpaka itakapokuwa imekuja amri ya Allah tabaraka wa taala, ma imami muslimin, pamoja na mtawala au kiongozi muislamu, barin au fajirin, awe ni mwema au mwovu. Mtawala wa Uislamu au Muislamu ni mamoja, ni mwema au ni mwovu. Wala na'uddu a'mala al-unfi, na wala hatuvihesabu vitendo vya kutumia nguvu, min at-tafjiri wat-tadmiri wa khatfi at-ta'irati wa qatli al-abriya tariqat al-islahi. Wala na'uddu a'mala al-unfi, sisi hatuhesabu vitendo vya nguvu Min at-tafjiri, miongoni mwa kulipua milipuko, watadmiri, na kuangamiza, yani kuharibu, wa khatfi tairati, na kuziteka ndege, wa qatli al-abriyai, na kuwaua watu wasio na hatia. Tariqata al-islahi, hatuzingatii kwamba hiyo ndiyo njia ya kuleta islahi. Maneno yako katika mistari miwili au mitatu, lakini inahitaji ufafanuzi mrefu. Kuna masala mengi, lakini tukiyagawa tu kwa ufupi utakuta kuna masala kama matatu hapa, lakini tutaendelea na kauli ya Imam At-Tahawi, Abu Ja'far At-Tahawi. Qala al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi rahimahullah: wal-hajj wal-jihad madiyani ma'a uli al-amri min al-muslimin barrihim wa fajirihim ila qiyam as-sa'a. Na hija na jihadi ni zenye kuendelea pamoja na mtawala wa Waislamu, mwema wao na muovu wao, mpaka itakaposimama kiyama. La yubtiluhuma shay'un wala yunqidhuhuma, havibatilishwi na kitu chochote wala havitanguliwi vitu hivi na kitu chochote. Vitu hivi vitakuwepo mpaka kiyama. Mambo haya yanapatikana au maneno haya yanapatikana kwenye sharh al-aqida, katika al-aqida at-tahawiyya. Nimeandika sharhi, katika sharhi utakuta kwenye ukurasa huu. Lakini maneno haya si maneno ya mwenye kusherehesha, ni maneno ya mtunzi mwenyewe Abu Jaafar at-Tahawi. Nataka mfahamu maneno haya ni ya Abu Jaafar at-Tahawi, mwandishi wa kitabu Aqidatu at-Tahawiyya, lakini yanapatikana kwenye kitabu sharhi yake, kwa sababu analeta maneno kwa wino mzito ambayo ni maneno ya mwandishi, alafu kisha analeta sharhi yake ambaye ni Ibn Abil Izz al-Hanafi. Kwa hiyo maneno haya kama unayo sharh Aqida at-Tahawiyya, fungua ukurasa wa 555. Lakini ninayozungumzia mimi ni Al-Maktabu al-Islami, chapa ya Maktabu al-Islami ambayo ina taaliki za Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, ndio ukurasa huo utapata. Ama kama ni chapa nyingine unaweza kupata mahali pengine. Qala al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab, amesema al-Imam al-Mujaddid al-Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, asema wa amru al-jihadi mawkulun ila al-imam, jambo la jihadi lenye kutegemezwa kwa imamu, yani mtawala. Wayalzamu ra'iyata at-ta'atuhu fima yarahu, na itawalazimu raia kwa yale atakayoyaona, yani italazimu raia kumtii yeye, yani fayalzamu arraiyatu, itakuwa sawa sawa, ndio hivyo, fayalzamu arraiya wayalzamu arraiyatu ta'atahu fima yarahu, na inalazimu kwa raia kumtii yeye katika yale anayoyaona, vile mtawala atakavyoona basi atafanya. Majmuu muallafatihi ukurasa wa 360. Ufafanuzi kwa mukhtasar. Suala la jihadi limekuwa ni kitendawili na limekuwa limezua mzozo katika wakati wa sasa, na nyinyi mnafahamu ndugu zangu kwamba hali tuliyokuwa nayo hivi sasa Waislamu ni hali ambayo inasikitisha na inatia huzuni, kutokana na mambo yanayowasibu Waislamu sehemu tofauti tofauti duniani. Mfano hivi sasa hali iliyoko Palestina, hali iliyoko Iraq na sehemu nyinginezo, na mambo yalivyokuwa huko Serbia na Bosnia, mambo yalivyokuwa Chechnya, yalivyokuwa Afghanistan, yalivyokuwa katika sehemu tofauti za dunia. Nadhani hali zinafahamika, na uadui wa wasiokuwa Waislamu dhidi ya Waislamu kadhalika unafahamika na uko wazi, na hakuna Muislamu ambaye atakuwa halifahamu hili kwa wakati wa sasa. Sasa kutokana na hali namna ilivyo, watu wengi hasa wale wahamasishaji, wasemaji wa watu, huwa wanazungumza maneno katika wengi niliowasikia, asilimia zaidi ya 95 Katika ninaowasikia wakizungumza hawayapi mazungumzo haya haki yake, hawayapi mazungumzo haki yake. Na inatokana na sababu kuu, mimi naweza kusema kuna sababu nyingi, lakini mbili ndio sababu kuu za msingi. Moja katika sababu hizo, wazungumzaji wetu, wasemaji wetu ni wavivu mno kufanya tafiti za kielimu. Masala ambayo yanazuka katika dunia, utakuta wasemaji na wale ambao ndio wanategemewa kwamba watoe matamko ya kuongoza watu, wanakuwa wana udhaifu mkubwa katika masala ya tafiti za kielimu. Na ukishakuwa namna hiyo, ukishakuwa na udhaifu katika kufanya utafiti wa kielimu katika masala, ina maana kwamba kupatia yani unakuwa una asilimia ndogo sana za kupatia, bali sehemu kubwa utakuwa umekosea. Kwa hiyo wazungumzaji hawana utafiti wa kutosha. Alafu kitu kingine, wasikilizaji na wengineo hawana uwezo wa kupima mambo, bali ka asrabi alqata, annasu ka asrabi alqata, yatba'u ba'dhuhum ba'dha, watu ni kama vile makundi ya ndege tu, wafuata tu, wafuatana. Kwa hiyo hata wale wanaosikiliza nao wanakuwa hawako makini katika kuchambua maneno, na wazungumzaji wanazungumza na hisia zaidi kuliko kielimu. Unaona sasa, na mwanzo wa matatizo siku zote unaanzia hapa, watu kuzungumza na hisia, kwa sababu kuna lugha za kuzungumza na watu kihisia. Hapa unaweza kuzungumza sasa hivi watu wengine wakaanza kulia, iko lugha hiyo, utakuta watu walia, kamasi za mwagika. Akitoka hapo akirudi nyumbani atashughulika na shughuli kama kawaida, na yale alizungumza kashayasahau. Alisahau kwamba jana kalia kwamba watu wateswa, mara mtilia fitina muislamu mwenzake hapa hapa msaliti. Sasa wewe walilia Waislamu wa Iraki na wakati msaliti muislamu mwenzako jirani yako. Nini ni lugha za hisia? Au hiyo haitokei? Hii mtu anaweza akazungumza jasho likamwagika na huku machozi yamtoka na watu wakilia wakijipangusa, wakipangusa kamasi kwamba Uislamu wadhulumiwa, na wakati yeye pengine jirani yake kashamdhulumu shamba. Sasa ardhi ya Palestina wadhulumiwa na Mayahudi, wewe wadhulumu na wewe huko. Lakini nini? Ni mtu anazungumza zaidi na nyoyo, yani anazungumza zaidi na hisia, na sisi tukafungua masikio yetu kwenye hisia, lakini hakuna ufumbuzi wa kielimu ambao unaweza ukafanyika. Mshawahi kusikia mathalan kutokana na kadhia fulani maulamaa au mashekhe au tulabu ilmi katika nchi yetu au katika mahali petu limetokea kadhia, labda janga kubwa katika ulimwengu linawagusa Waislamu, labda kuna mdahalo hivi kimeandaliwa, mashekhe mnasemaje kuhusiana na kadhia hii? Mshii kusikia hili? Si mdahalo wa kuvutana halali haramu, yani nazungumza kwamba mazungumzo ya amani, tuangalieni hali hii, tutoe kauli gani? Ulishai kusikia kitu kama hicho? Hamna. Hamna, mimi sijai kusikia mimi mwenyewe binafsi, mimi hapa naweza nikasema labda kwa sababu pengine umri wangu ni mdogo, sijui huko nyuma ilikuwaje, lakini tangu nimeanza kusoma elimu hii ya dini na kufahamu hicho kitu sijawahi kukusikia. Mimi nasikia tu kila mmoja alipuka kwa upande wake, huyu halalisha, huyu haramisha. Kwa hiyo yule alikuwa ni bingwa wa kuvuta hisia za watu, atapata watu. Kwa hiyo ndo masala ya jihadi pia yanavyozungumzwa, na kwa bahati mbaya ikawa watu wengi wanazungumza kwa kurithishana maneno. Yule kasikia hutuba leo kaenda kuswali msikiti fulani, akasikia hutuba ikizungumzwa, naye atakwenda kuizungumza vile vile kama alivyosikia. Hana cha kuingia library akaangalia, wala hakuna cha mafungamano, labda kuna alim, kuna mmoja katika maulama anaweza akawasiliana naye labda, au yani hakuna kabisa kitu hicho. Kwa hiyo nasema hili ni tatizo kubwa, na sisi wala hili masala mengi yatatutatiza sisi, kwa sababu Hatutumii njia za kielimu katika kuangalia matatizo ya umma. Jambo jingine, wale wazungumzaji hawawi watafiti katika zile hali na mazingira yanapotokea matatizo, wakajua undani zaidi wa pale mahali lile tatizo lilipo na mambo yanavyokwenda. Yaani ni watu sisi wa kusikiliza habari za uvumi kupitia vyombo vya habari, hasa za makafiri, na kuzifanyia kazi. Mnanielewa nikizungumza hivi? Yaani mtu akuta amekaa kwenye redio labda BBC, au amekaa angalia TV ya BBC, au kama ni CNN, au Sauti ya Amerika, atasikiliza yale aliyosikia ndio atakwenda kuzungumza juu ya mimbari. Jana makafiri walifanya hivyo, walikutana. Anakuwa yeye ni ripota sasa, ripota wa chombo cha habari kile, anayetoa ile alafu anatoa hukumu. Hatuna uchunguzi wa kina kadhalika katika mambo yanavyoendelea, na vyombo vya habari vina uongo wa ajabu. Na sisi tuna misingi ya kufuatilia habari. Kama ikiwa hakuna namna, basi ni tawakuf, kwa sababu sisi tunaambiwa injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ikiwa habari wewe wataka kuifanyia kazi wakati huo, sasa lazima bayina. Ikiwa akikujilieni fasiki yoyote na habari yoyote, basi fanyeni, takeni bayina, fatabayanu, fanyeni uchunguzi, takeni bayina. Katika qiraa fatathabbatu, takeni uthibitisho wa habari hiyo, yani iangalieni kwa uzuri habari hiyo. Ikiwa ni fasiki, akiwa ni muslim, mtu ambaye ni adil, mtu mwadilifu, bila shaka tutapokea habari yake. Kwa hiyo habari yoyote unayotaka kuifanyia kazi, hakikisha kwamba uhakika wake ndivyo. Sababu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hili tumelikosa sasa. Kwa hiyo sisi tukawa badala muda wa kutumia katika mambo yetu, kutumia yani vizuri muda wetu katika mambo ya kujiendeleza kielimu, sisi tukawa ni wanaharakati wa taarifa za habari na magazeti. Mtu anaweza na gazeti, angalia gazeti la jana hili hapa, tayari habari za si sawa sawa. Sasa hata masala haya ambayo yamejaa kwenye vitabu vya kisheria, masala ya jihadi, bado tumekuwa tuna udhaifu wa kutoa hukumu. Sasa nataka kusema hivi, jihadi ziko sampuli mbili. Tunaingia katika moja, tutarudi moja kwa moja. Jihadi ziko sampuli mbili na hazifai kuchanganywa. Jihadi ya kwanza inaitwa jihadun talabiyun, jihadun talabiyun, na jihadi ya pili inaitwa jihadun difaiyun. Nitaanza na hii ya pili. Jihadi difai ni jihadi ya kujitetea, jihadi ya kujihami. Mfano, mtu umevamiwa nyumbani kwako na watu waovu, majambazi mathalan, wamekuvamia nyumbani kwako, adui yeyote amekuvamia nyumbani, wewe na ahli yako na mali yako mko pale. Usiposimama sawa sawa, atakudhuru wewe na ahli zako, na pengine mali yako ikateketea. Sheria imekuruhusu ujitetee ikiwa uwezo wa kujitetea upo. Na kujitetea kwa namna nyingi, ima kujitetea kwa kupigana, ukapambana naye huyo aliyekuvamia, na wewe utahitajika kwamba yani kwa kadri ya nguvu atakayekuja nayo. Pengine mtu akakuvamia nyumbani kaja na fimbo, ameingia nyumbani kwako, umekaa na kutandika fimbo, haina maana kwamba sasa wewe utatumia silaha ya moto. Kwa kadri vile alivyo atakapokuwa amekuja, inategemea na mtu mwenyewe. Wewe utaangalia ile hali halisi jinsi ilivyo. Sasa waambiwa ujitetee, ile kwako wewe ni jihadi wakati huo, kutetea mali yako na nafsi yako. Na ndio maana man mata duna malihi fahuwa shahid, wa man mata duna ahlihi fahuwa shahid, man mata, inahesabika hivyo ni jihadi. Lakini jihadi hii ya talabi, yani ya difai, ya kujitetea, shahidi wake hukumu zake si kama shahidi wa jihadi talabi tutakavyoeleza.
Ina maana mtu huyu akifa katika hali ile anataka kupigania mali yake au kupigania ahli yake, mtu huyu ataoshwa, atawekwa kwenye sanda na ataswaliwa na atazikwa kama kawaida. Haina maana kwamba shahidi huyu kama wale atazikwa bila kuoshwa au atazikwa bila ya nini ya kuswaliwa, la. Lakini jihadun talabi, ni jihadun difai. Hapa nimetoa mfano wa nyumbani kwako. Sasa vile vile kwenye kijiji chenu, kwenye kijiji mnachoishi wamevamia watu kwa lengo baya la kuwadhuruni nyinyi Waislamu, basi mnasimama katika kujihami. Kwenu nyinyi ni wajibu kujihami ikiwa uwezo uko, na ikiwa hakuna namna na isipokuwa kukimbia pia ruksa, kwa sababu ni jihadun difai. Kujihami kuna namna nyingi, unaweza ukatoka mbio pia, utaangalia hali halisi jinsi ilivyo na mazingira namna yalivyo. Naeleweka katika hili. Kwa hiyo endelea kupanua wigo, kijiji, kama ni wilaya, mkoa, nchi, hivyo hivyo, kwamba mmevamiwa, mna haki ya kujitetea kwa mujibu wa nguvu mlizokuwa nazo. Ikiwa hamna namna ila kukimbia, basi mtaweza kukimbia. Nimeeleweka? Hii inaitwa jihadun difaiyun. Na Waislamu wa jirani, ni Waislamu wa jirani, jirani yako kwake yeye ni faradhu kifai, yani wale majirani ni faradhu kifai kukutetea wewe, yani hata mmoja wawili, si lazima kwamba lazima uje kutetea wote. Kwa hiyo itakuwa si wajibu kwamba faradhu aini, tutokeni twende kwenye jihadi, Waislamu wenzetu mahali fulani wafa. Mambo hii ni faradhu kifai, faradhu kifai. Mnanielewa pia nadhani katika hili. Kadhalika katika jihadi kama hii unaweza kutaka msaada kwa mtu asiyekuwa hata Muislamu, hata kafiri pia kukusaidia. Yaani wewe umevamiwa nyumbani kwako na majambazi, jirani yako hapo mushrik, huku kuna Yahudi, huku kuna Mkristo, kule kuna mushrik mwingine, ita na wao watakuja kukusaidia katika hilo, na wala hakuna dhambi ndani yake. Nimetoa mfano wa nyumba, mtaa, labda pia kijiji, wilaya, mkoa na nchi kwa ujumla. Hata kama makafiri wanaweza kukusaidieni katika hili, kwa sababu ni jihadun difaiyun. Na hii mara nyingi hupatikana katika hali ya unyonge, mara nyingi hupatikana katika hali ya unyonge kama ilivyo katika hali ya ulimwengu wa Kiislamu hii leo. Na katika hali hii vile vile, mfano mmezidiwa na makafiri kutokana na nguvu walizokuwa nazo na wingi walikuwa nao, na nyinyi hamna hila, wakawavamieni, basi mnaweza mkaomba suluhu na mkataba wa amani kwa wao. Jamani, sisi tunaomba suluhu na nyinyi. Au ikiwa hamna namna, basi mweza mkafanya hijra mkaondoka katika mji wenu mkaenda sehemu nyingine. Sidhani kama katika dunia hii kuna ardhi takatifu kushinda Makka, bali naitakidi kwamba hakuna. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alilazimika kuiacha Makka pamoja na masahaba zake, alladhina ukhriju min diyarihim, tena waudhu fi sabili, wakatolewa katika nyumba zao, wakaacha mali zao, wakaacha miji yao na watu wao, wakaudhiwa, wakaondoka. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna mtu katika akili yake anaweza kufadhilisha mji wake zaidi ya Makka na Madina. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuacha mji anaopenda kutokana na hali ya udhaifu ambayo iko nayo. Kwa hiyo ni jihadu difai, ina mambo mengi, ina mianya mingi. Sasa jihadi nyingine ni jihadu talabi. Jihadi hii ina shurut. Kabla sijaendelea katika jihadu talabi, hii jihadi hii difai hii pia vile vile kinachozingatiwa, maanake kuna tabia kabila na kabila pia watu wakapigana, kabila hili lavamia kabila hili, mji huu wavamia mji huu, nchi hii yavamia nchi hii. Kama yanayopiganiwa hapo ni masala ya jahilia, yani masala si masala ya dini, ondoa mkono wako, utafuta mahali uende. Watu wapigania nini? Jiulize, ni hamiyatan, Ha? Au unachokipigania ni nini? I'lau kalimatillah. Ikiwa ni hamia, watu wapigania kwa sababu ya ukabila, kaumia na mambo mengine, basi usinyanyue mkono wako, tafuta mahali uende, toka. Kwa sababu atakayeuawa katika mapigano kama hayo kwa vita na chokochoko za kikabila au za kiumji au mambo tofauti tofauti ambayo watu wapigania rangi au kugombania ukubwa au madaraka, kama vita vya kisiasa ambavyo watu hupigana mara kwa mara, tafuta mahali uende, wala usikae katika mahali kama hapo. Wala Muislamu mwingine aweze kusema faradhi tukapigane jihadi. Wapigane jihadi chini ya kivuli gani? Kwa hiyo ni kuondoka. Maelezo haya wanawachuoni waeleza kina Sheikh bin Baz na wengineo, na kina Sheikh al-Islam bin Taymiyyah kabla ya hapo, lakini nitaka kuzungumza kwa ufupi. Leo naanza kusoma kauli za wanawachuoni itachukua muda mrefu. Kadhalika tunasema kuna jihadi inaitwa jihadu talabi. Jihadu talabi ni ile sasa Waislamu wamejiandaa kiimani kiasi cha kutosha, wana nguvu, wamejiandaa kisilaha kiasi cha kutosha, na wakati ukawaruhusu, vinatumwa vikosi vya kwenda kupigana na makafiri katika miji ya kikafiri. Yaani jihadi ni sehemu katika dawa. Sisi tunaitakidi kwamba jihadi ni sehemu katika dawa, na ndio maana wale mujahiduna wanapotoka kwenda kwenye kupigana wanakwenda na mambo matatu. Mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza wanachoambiwa aslim taslam. Wakifika hawavamii watu mji wakaanza mashambulizi. Waislamu wanakuja wanapiga kambi hapa, anatumwa mjumbe au wajumbe wanakwenda mpaka katika mji ule, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa kuvamia na kuwaua watu abiria, akakataza msiwaue wanawake, msiwaue watoto wadogo, wala msiwaue watu wazima, wala wale watawa waliojitenga katika nyumba zao za ibada. Mkristo kama ni padre mathalan au nani, yeye ni mtawa amekaa katika ibada yake, pia msimguse. Si tunafahamu hilo kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikate miti wala kadhalika msichome nyumba zao, wala msiwaue wanyama ila kwa yule mwenye kuhitajia kula. Uislamu umekataza ufisadi katika jihadi. Kwa hiyo watu wanakwenda kwanza, wanasikiliza adhana imetoka katika mji huo, hakuna adhana, watu wanakwenda sasa. Aslim au aslimu taslamu, silimuni mtasalimika. Moja hiyo. Au ijfa'u aljizya, au lipeni kodi jizya, lipeni jizya. Wakikataa haya mawili, kitali, ndio vita vinaanza kusimama, wanashambuliwa sasa, mapambano yanaanza. Lakini kwa utaratibu huo huo hawatauawa wanawake wala watoto wadogo wala watu wazima wala wale ambao ni watawa waliokaa katika nyumba zao za ibada, na wala hawatachomewa nyumba zao wala miti haitokatwa. Jihad kwa ni da'wa, na lengo lake ni tahqiqu al-ubudiyyah lillahi tabaraka wa taala. Sasa jihadi hii ina shuruti. Moja katika sharti zake ni lazima awepo khalifa, imamu lmuslimin, mtawala wa Kiislamu, khalifa ambaye yeye sasa ndiye atakayefunga bendera ya jihad na atamkabidhi kamanda wa vikosi vya vita, amiri jeshi, nenda kapigane katika nchi fulani, nenda katika mji fulani, ukhruj bismillah ala barakatillah, toka nenda, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyofanya Abu Bakar, aliyofanya Umar, aliyofanya Uthman radhiallahu anhum wa ardahum. Kwa hiyo tunakwenda katika jihadi ambayo ni talabi, khalifa. Hili ni sharti, na ndio maana Ibn Abil Izz akasema walhajj waljihadu madiyani maa uli lamri min almuslimin. Jambo la pili, sharti la pili, ni lazima yawepo maandalizi baina ya nguvu za Waislamu na nguvu za wasiokuwa Waislamu, yani kuwe na takafu au shibhu takafu, yani kuna hali kama ya uwiano fulani. Si wenzenu wanapigana wamekamata silaha za moto, nyinyi mna maganda ya machungwa au mna makoko ya maembe au mna mawe, piga jiwe utandikwa risasi. Bila shaka haija kuwa namna hiyo. Au nyinyi mpigana kwa visu na mapanga, wenzenu watumia teknolojia ya kompyuta. Sasa Anaseti tu mtu kashaweka sawa sawa katika target mtaa huu, analipua hapo. Hivi mkuseti tu, ndege zinakuja zinalipua. Hapo bado hakuja kuwa na takafu na hapata kuwa na jihadu talabi. Hapana jihadu talabi. Sasa wanawachuoni wakizungumza, Allah warehemu kuna Sheikh Al-Albani, kuna Ibn Baz na wengineo, wanalizungumza hili kwamba jamani, jihadu talabi wakati wake bado. Hiyo jihadi talabi mnayotaka nyinyi wakati wake bado. Mtu asisimame tu tupigane jihadi. Bado. Kwa nini? Kwa sababu jihadi ina marhala nne. Waislamu katika marhala nne. Marhala ya kwanza ni marhalatul kaffi anil qitali, wa hiya atwaluha. Marhala ya kwanza ni marhala ya kujizuia kupigana, na hii ni marhala ndefu kabisa, wakati wake ni mrefu kwa sababu maandalizi yake ni ya muda mrefu. Na aya tuliyosoma jana, alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus sala, ni ushahidi katika hili. Na marhala ya pili ni marhalatul idhn bil qital min ghairi amri bihi, ni marhala ya kupewa idhini ya kupigana pasi na kuamrishwa, yani ni ruhusa tu, ruhusa kupigana kama ilivyokuja katika aya udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, katika suratul Hajj ya 39. Wamepewa ruhusa, ni ruhusa. Ikawa marhala ya pili ni ruhusa. Marhala ya tatu marhala qitali almuslimin, ma qitali man qatala almuslimin, kuwapiga vita wenye kupigana na wenye kuwapiga vita Waislamu. Waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, ikawapigeni nyinyi katika sabilillah na wale ambao wanakupigeni nyinyi na wala msipituke mipaka. Na marhala ya nne ndio hiyo inaitwa marhalatu qitali kulli kafirin hatta yuslim, aliposema Allah tabaraka wa taala tuqatilunahum au yuslimun, mtawapiga vita hao au waslimu, yani hatta yuslimu. Kadhalika qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun. Kwa aya hizi zinaonyesha sasa marhala ya qitali kulli kafir mpaka alipe jizya. Na ndio maana Sheikh al-Imam Shamsuddin Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake, sikumbuki kwenye kitabu gani kwa sasa hivi, lakini ana maneno mazuri katika maratibul jihad, Allahu almusta'an. Lakini anazungumzia maratibul jihad, kwa martaba ya jihad. Jihadi ya kwanza ni jihadun nafsi, kwa maana kwamba mtu lazima apigane na nafsi kwanza. Akataja jihadu nafsi na sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni kuisomesha nafsi mpaka itaalamike, hii ni jihad. Kadhalika katika jihadi nafsi ni kuilazimisha nafsi katika taa, kadhalika kuizuia nafsi katika maasiya. Kadhalika akazungumza martaba nne za jihadu nafsi ambayo ndiyo inahitajika kwanza kabla ya Muislamu hajanyanyua mkono wake. Alafu jihadu shaitani wa hizbihi. Kadhalika isitoshe kuna jihadu almunafiqina walmubtadi'a wa ahli alilhad, na hii ni ashad kadhalika. Na jihadi hii inakuwa billisani walqalam, kwa ulimi kadhalika kwa kalamu, kupambana na mujahidin nini munafiqin, kadhalika kupambana na ahlul ilhad na ahlul kufri wazaigh, kadhalika ahlul bid'a walfujur. Alafu ndio inafuatia jihadi nyingine ambayo ndio jihadu qitali alkafirin au alkufari kafa. Sasa hiki ni kipengele cha kwanza katika maneno yetu kwamba hii jihadi itakuwa ni yenye kuendelea mpaka siku ya Kiyama, lakini kwa taratibu hizi ambazo tumezitaja kwa mukhtasari. Na jambo jingine ni wadhi au hali zinazotokea hivi sasa duniani na watu wakawa wanazisapoti. Mfano matendo ya milipuko ambayo inatokea duniani kama tutakavyosoma kwenye kipengele kifuatacho, mawqifuna anil amaliyat al-intihariya, suicide bombing, bombing, yani msimamo wetu katika masala ya vitendo vya kujitoa muhanga, mabomu ya kujilipua yale.
Yaani mtu akajilipua mabomu. Msimamo wetu ni upi? Kwa nini tumeweka kipengele hiki baada ya masala haya? Ni kwa sababu watu hawajatofautisha jihadi ni ipi na isiyokuwa jihadi ni ipi. Jihadi ni ipi na isiyokuwa jihadi ni ipi. Sasa iko haja ya kuweka wazi suala hili. Kwa hiyo sisi tunasema vitendo vya kutumia nguvu katika mahali ambapo si pake, kwa watu wakalipua wakafanya milipuko, kadhalika watu wakafanya uharibifu na wakateka ndege wakafanya hivi, suala hilo tunasema si katika jihadi, si katika jihadi. Vitendo vinavyofanywa hii leo na mikono ya Mayahudi wakiwatumia baadhi ya Waislamu au Waislamu wenyewe kwa sababu ya ujahili wao, tunasema sio jihadi. Sasa maulama wa kisalafi wakisema hivyo na maduati ya salafia wakisema hivyo, wale ambao wana sera za kupokea maneno bila ya kuwa na utafiti, ndio pale wanaposema masalafi wanapinga jihadi bwana, jihadi pia haifai. Sisi hatujasema kwamba mtu atakayesema kwamba hakuna jihadi katika Uislamu si Muislamu. Akapinga jambo linalofahamika katika dini bidharura, laysa bimuslim. Akipinga jihadi, akipinga zaka, akipinga, yani mtu akikanusha jambo hili kwamba hakuna jihadi, huyo ni kafiri. Sasa Muislamu atapinga vipi jihadi? Lakini ikoje? Iko kwa sampuli gani? Kwa utaratibu upi? Au Waislamu hawana utaratibu katika mambo yao? Twajifanyia tu. Sasa hizi ni lugha ambazo zinatumika. Hizi ni lugha ambazo zinatumika, lengo lake ni kufanya tashwihi. Lengo lake ni kufanya tashwihi katika da'wa, na si makusudio si kuelimisha. Tuendelee. Tusema kwamba makusudio ya maneno yao hayo si kutaka kuelimisha watu, wala si maneno ambayo yamejengeka katika misingi ya hujja na dalili, bali ni maneno ambayo lengo lake ni kufanya tamthili ili watu wasisikilize dawa au watu wasifuate ile haki, kwa sababu Muislamu akikaa akifikiria, yani kuna watu leo wapinga jihadi, itakuwa sasa watu gani hao? Ina maana tayari akili yake tayari ishajenga chuki dhidi ya watu kama hao. Mfano wa watu hao mimi nawafananisha na wale waliokuwa wakiambiwa, jamani, haya hii mikusanyiko hii ya maulid, mikusanyiko hii ya maulidi hii ni uzushi, ni muhdatha, haikuweko katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama wala katika zama za masahaba.
ridwanullahi ta'ala alaihim. Jambo hili halikuwepo isipokuwa katika karne baadaye huko mbeleni, yakaja yakazushwa mambo hayo, hakuna katika dini. Wakasemaje? Wakaja wakawa wanasema nini? Wanasema kwamba hawa ni mawahabi wapinga kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mawahabi bwana hawataki Mtume aswaliwe. Unaona? Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala nabii. Allahumma salli. Angalia watu jamani. Sasa lugha za mtu akisikia, yani itakuwaje mtume asiswaliwe jamani? Mwenyezi Mungu mwenyewe asema mtume aswaliwe. Ndio maneno haya sasa wanaokuja kuyazungumza mahizbi. Masalafi hawa tumejiita masalafi lakini wapinga jihadi. Jihadi hakuna, Waislamu wenzetu hapa wao tauhidi sio? Sasa nyinyi mkatika dhana zenu kwamba mtu akiwa anakwenda na sera kama hii atafaulu? Hawezi kufaulu katika dawa kwa sababu hayazungumzi mambo yalivyo. Sisi tunasema jihadi iko kama vile ilivyokuwa saumu, kama vile ilivyokuwa zaka, kama vile zilivyokuwa amali nyingine, lakini kila kitu kina masharti yake na utaratibu wake. Kila kitu kina sharti katika Uislamu, ibada zote zina masharti yake na utaratibu wake. Si kwa maana kwamba uhamasika tukaswali basi ukasimama sasa hivi ukaanza kuchukua udhu ukaswali adhuhuri. Mambo subiri wakati wake ufike, tena kwa taratibu zake, si kujifanyia tu. Sasa hili jambo gani hilo lisilokuwa na utaratibu katika dini? Kwa hiyo sisi tunachosema kwamba jihadi iko, tena ziko sampuli mbili, na kila sampuli ina taratibu zake na njia zake, na jihadu talabi kadhalika ina sharti zake na taratibu zake. Allah tabaraka wa taala pia ameshatwambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, jiandaeni kujiandaa na wao kwa kiasi mnachokiweza katika nguvu. Wanawachuoni wenye kutafsiri wanatuambia kwamba nguvu ya kwanza kabisa ambayo inatakikana ipatikane kwa Waislamu ni nguvu ya kiimani, nguvu ya imani, alafu ndio quwwatul yadi. Mnaweza mkamiliki nyuklia, mkamiliki kadha wa kadha, alafu imani hakuna, nyuklia zile zikawa ni madhara kwa Waislamu. Hakuna nchi za Kiislamu zilizokuwa na nyuklia. Ha? Zafanya nini na nyuklia yake? Bali utakuta ni madhara kwa Waislamu. Si ndizo hizo zilizofunga madarisi za Waislamu, kwamba hizi katatibu madrasa hizi zafundisha ugaidi, eti ile Qur'ani watu wakisoma Qur'ani hizi zafundisha ugaidi, hizi funga. Mambo haya hayajatokea Pakistani, haijatokea hilo. Wanafunzi wanaosoma katika jamiati, rudi, toka, msisome tena huko. Sasa mbona nyuklia hii ya madhara tena kwa Waislamu? Kwa hiyo tunaona kwamba silaha na utaalamu hautoshi kama hakuna imani, kama hakuna tauhidi ya kweli. Silaha yetu inaweza ikawa ni madhara kwetu sisi, lakini watu wakisimama kwenye tauhidi haqiqatan lillah, kwa hakika hasa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tutasema hiyo ni silaha kubwa mno, na hakuna kiwanda cha kufyatua imani za watu kwamba mu'minuna, kuna kiwanda cha kufyatuliwa kwamba hawa ndio waumini safi. Zaidi ya nini? Zaidi ya hizi madari za Kiislamu, zaidi ya dawa, misikiti ndio inayojenga watu, ndio inayojenga watu kiimani. Sasa ni lazima sehemu za imani ziimarishwe, kwa sababu ukiangalia mathalan nguvu waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa Madina katika baadhi ya nyakati ilikuwa hailingani na nguvu ya washirikina waliokuwepo Mayahudi na washirikina wengine, lakini kwa sababu tayari ilikuwa kashawaandaa kiimani, farasi mmoja tu atosha. Waislamu wana farasi mmoja au farasi wawili, ngamia watano, na kikundi cha watu 100 au 200 kinakwenda kupigana na jeshi lililokuwa na farasi 200 na watu zaidi yao mara tatu, wakisimama wanapambana nao. Si ndivyo ilivyokuwa katika Badri hivyo? Makafiri walikuja mara tatu ya Waislamu. Waislamu wana udhaifu na hawakutoka kwa ajili ya mapigano.
Walitoka kuufukuza msafara wa Abu Sufyan ambao ulikuwa ukitokea Sham, una watu kama 20 hivi, umebeba mizigo ya vyakula. Wao wakawa wanatoka kwa ajili ya kukamata ule msafara tu. Alipokwepa Abu Sufyan akapita kwa sehemu za Yambu na Dhul Ushaira, akaingia zake Maka. Taarifa zilikuwa zishafika Maka kwamba Abu Sufyan amekamatwa na Muhammad na masahaba zake alayhi afdalu salatu wa taslim. Abu Jahali akahamasisha watu, twendeni. Akatoka katika mji wa Maka batara wa riaa nnas. Abu Sufyan alipofika Maka akasema, jamani, haina haja tena, mimi nishasalimika, haina haja kwenda. Abu Jahali akasema tutakwenda. Wakatoka na idadi yao na kila kitu chao. Waislamu hawakutoka na silaha. Ndio kaja amri kwamba sasa subirini, kuna jeshi linakuja, mpambane nalo. Wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum watawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Anfali akasema, kumbukeni alipokuahidini Allah Tabaraka wa Taala moja ya makundi mawili kwamba hilo litakuwa ni lenu, mtapata ghanima katika moja ya makundi mawili. Lakini nyinyi ilikuwa mnapenda ule msafara ambao hauna silaha ndio muupate nyinyi uwe wenu, kwa sababu msafara wa Abu Sufyani haukuwa na silaha, si dhatu shauka, alikuwa hawana silaha. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu, wangewateka wakachukua silaha nini vyakula vile wakaenda zao Madina. Sasa waliposikia kwamba wametoka washirikina na silaha, watu wengine wakawa wamechukia, lakini Allah tabaraka wa taala akawapa tathbiti. Sasa hebu angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vile vya Badri, kwa ufupi tu ni kwamba akasimama mahali akawa anamuomba Allah tabaraka wa taala. Ameomba, ameomba usiku mzima, watoto wamelala, Mtume hakulala sallallahu alaihi wasallam, akawa anamuomba, yatadarraa ila Allah, mpaka ikafikia kilemba chake chaanguka. Abu Bakar, rida inaanguka, Abu Bakar anachukua anamvisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yatosha ya Rasulullah. Na huku Mtume akisema, Allahumma in tuhliki hadhihi al-isaba fala tu'badu abada. Ewe Mola wangu, ukikiangamiza kipote hiki cha watu hawa walikuwepo hapa, hutoabudiwa katika ardhi hii abadan. Ya Rabbi wanusuru. Baada ya pale kweli makafiri walipokuja na idadi yao, Mtume akalipanga jeshi vizuri, akawa yeye anafanya, yeye ndio muwajjih, huku akampanga fulani na huku akampanga fulani, huku utaratibu ukawa mzuri. Ikawa ni mara masala ya kari na far. Wakapambana pale, mara wanaona malaika wanateremka. Idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Mwenyezi Mungu akapeleka wahi kwa malaika. Kumbuka Allah alipopeleka wahi kwa malaika akamwambia, mimi ni pamoja na nyinyi, wapeni umadhubuti, waungeni mkono waumini. Mmoja katika masahaba asema, sisi ilikuwa mara nyingine tukikaa tunaona mtu aanguka tu kichwa kule, hatujui kapigwa na nani, kumbe malaika umeteremka. Sasa wako inna lanansuru rusulana, Allah tabaraka wa taala asema kwa hakika sisi tutawanusuru mitume wetu na wale ambao wameamini hapa duniani na yauma yaqumu al-ashhad. Sasa tushafikia hadi ya kuletewa nusra? Bado, kwa sababu hatuja kuwa tayari katika nyoyo zetu. Na je, tukifikia hapo, maandalizi yetu yakafika hapo katika kiwango hicho, hivi twaona kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, Allah tabaraka ulahu, anashindwa kuiteketeza miji ya makafiri kwa sekunde? Bali aqall min dhalika. Akaleta tufani moja akaipindua Amerika juu chini, chini juu, mara moja. Ile swali inawezekana. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lakini Allah kashaweka balaa kwetu sisi kwa sababu namna tulivyokuwa tulivyo. Lakini tukiwa wakweli kwa Allah tabaraka wa taala, wala yansuranna Allahu man yansuruhu, kwa hakika Allah atamnusuru yule atakayemnusuru yeye. Kwa hiyo sisi tukisema kwamba lazima na sisi tuwe kama wao, silaha tuwe na wataalamu na nini, tukienda katika utaratibu huo kwamba sisi lazima tuwe kama wao, hatutaweza kufikia huko. Yaani sisi tuandae katika shule zetu, tuandae wana science, waje wafikie sasa wamekuwa ni wataalamu wa kutengeneza maroketi na nini, wa kupambana na Amerika. Na wao Amerika watakuwa wako wapi? Kama tutakuwa na kimada nazungumza hivi, haina maana kwamba tusisome, nataka mnielewe, lakini tukifanya kwamba hiyo ndio sababu pekee, tuna madaktari wetu, mainjinia wetu, wetu kila wetu, haya ushakuwa nao, alafu ndio jihadi itakuwa ishasimama. Bado kuna vitu vingi vya msingi na tunaviacha. Kwa ndio maana tunasema kwamba lazima dawa isimame ya haki, kwa sababu sisi silaha ndogo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua mchanga tu katika vita vya Badri akaurusha. Nini ikawa? Fumba la mchanga kalichota chini akalirusha. Utaona kama mchezo labda, lakini mchanga ule ukawaingia katika macho yote washirikina wale. Watu wajifikicha macho, Waislamu wapiga tu. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Hukurusha pale ulipokuwa umerusha, isipokuwa lakini Allah ndiye aliyerusha. Kwa maana kwamba kuna vitu viwili hapa. Aliyerusha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliyeujalia mchanga ule ukawapata wale washirikina ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo an-nafyu huna ghairu al-muthbat, kilichokanushwa hapa sio kile kilichokanushwa. Wewe hukurusha, lakini Allah ndiye aliyerusha. Yani wewe hukurusha ukawapata ule mchanga katika macho yao, Allah ndiye aliwafikisha ukaingia mchanga ule kwenye macho. Kwa hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe hata ufanye uchawi ukafanya mazingaombwe huwezi kufanikiwa. Ni imani. Ni imani. Ndio naendelea kusema kwamba hakuna viwanda vya kufyatua waumini. Waumini hutengenezwa na dawa ndio yenye nafasi. Sasa tunasema kwanza, kabla ya kuwainusha Waislamu kuingia katika uwanja wa mapambano, watakikana waandaliwe kiimani. Na maandalizi haya si ya leo na kesho. Na ndio maana nakariri na nakariri kusema kwamba tukirudi kwa maulamaa tutapata natija ya kutosha. Kitabu hiki ambacho nimekitaja hapa, Fatawa al-Ulama al-Akabir cha Sheikh Abdul Malik bin Ahmad Mubarak al-Jazairi, humu ndani amezinakili fatawa za Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Moja katika fatwa hiyo ni Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala alielezewa hali ya Algeria na mambo nitakuja kueleza katika nikipata nafasi ya jambo hilo. Yaani nataka kuonyesha sura ya jihadi namna watu wanavyoifasiri kimakosa. Wale jamaa wa Algeria mnafahamu kwamba waliingia katika uchaguzi wa miaka ya 90 mwanzoni, na Ikhwanul Muslimin walikuwa wako mbele katika hilo, katika kushajiisha kweli makundi ya GIA, yani GIA, na kundi la FIA, FIS ambayo ni FIS, Jabhatul Inqadh al-Islamiyya na Jeishul Inqadh al-Islami, wakiongozwa na kina Ali ibn Haj na kina Abbas al-Madani na wengineo, wakaingia katika masala ya siasa, demokrasi. Walitangaziwa, hal antum mutahazzibun fala'allana nattabi'u al-kathrata in kanu humul ghalibin. Wakajitokeza maikhwani wote, tuchukue siasa tuingie huku, maana tukarekebisha, haiwezekani tukawacha makafiri hapo. Kuna lugha zile za kuhamasisha kwamba tusikubali bwana, lazima tuingie katika siasa, Tulifika kule tuchukue nchi hii, tuingie bungeni kule, sheria ibadilishwe. Kweli wakafanya walivyofanya wao wenyewe kabla ya kutaka ushauri kutoka kwa mwanachuoni yoyote, wakatosheka na rai zao wenyewe na wasemaji wao, kwa sababu wasemaji wana lugha za tamu za kuamsha hisia za watu. Kweli watu wakakusanyika. Ukiangaliwa nchi ile ilikuwa kipindi kile imeathirika na ukomunisti, lakini baadaye dawa ikawa inakwenda vizuri, walillahi alhamdu. Lakini ikaja nini, masala ya demokrasi kama ilivyokuwa katika nchi za Afrika mwanzoni miaka ya 90 ikapitishwa ile, wale wakaingia katika masala ya vyama, uhizbia ukaanzia hapo. Walipoingia katika hili, kuna baadhi ya maikhwani walijizuia. Walipojizuia, lakini kwa taafufi tu ya muda, ikatangazwa, yani wakaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Yani intikhabatu albaladiya. Fisi wakashinda kwa asilimia zaidi ya 95, wakachukua viti vingi, wakachukua sehemu nyingi, wakawa wameshinda, sio? Mahizbi wengine wale wa kiikhwan na wengineo wakaona mtaji si uko huku bwana, wenzetu wacha tuingie, wakajiunga na wao katika vyama vile. Sasa mara ikatokea vita vya Iraki kule, baadhi ya mahizbi huku sasa wakatoka huku wakasema tunakupigana vita Iraki kumtetea Saddam dhidi ya Marekani. Tumeelewana hapo? Yaani Saddam alipovamia Kuwait, wakayafanya walioyafanya, wakataka msaada kutoka kwa nchi za Kiislamu. Nchi za Kiislamu hawana nguvu, maskini kama nyanya vile, laini kabisa. Wakaona kwa pesa tulizokuwa nazo wacha tukodishe majeshi. Wakamuita Marekani na washirika wake kwa ajili ya kumtoa Saddam na jeshi lake. Wakatoka Waislamu kutoka Tunisia, kutoka Algeria na sehemu tofauti tofauti, twendeni kwenye jihadi tukawatetee wenzetu. Wakaenda upande wa Saddam. Sasa katika pita pita yao wakafika Jordan. Kipindi hicho Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala yuko Jordan. Mmoja wa viongozi wao Sheikh Abdul Malik kadhalika ametaja kwenye kitabu hiki jambo hilo, na vile vile katika kaseti yapo maneno haya. Yule bwana akielezea namna dawa tulivyokwenda, sisi tumefanikiwa na tuna amal kwamba sheria Allah itasimama katika Algeria kwa sababu kadha, akazungumza mambo mengi kwa lugha ya kisiasa. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala na wengineo katika maulama wa Sunna wal Jamaa si watu wa kuweza kuathiriwa na wanasiasa, wanawajua kwa sababu. Akamuuliza, kwani kule kwenu kwa kiasi cha dawa mlivyofanya, wale watu mlionao nyinyi ambao wanakuungeni mkono, hiyo asilimia uliyotaja, watu wote wanajua kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, wanajua kwamba Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arshi, wanajua hivyo. Mtu anaweza kaona kwamba sasa hiyo ina maana gani? Swala dogo tu hilo, kwani na nini? Kwani lazima, kwani ni swala zito labda la kuweza kuleta ugomvi na nini? Ha? Sasa swali gani la kidarueshi namna hiyo? Sisi tunahitaji silaha. Najua atauliza mna vifaru, mnauliza wewe, uliza masala Allah yuko juu ya arshi. Masala gani sasa? Sasa yule bwana akashajua kwamba Sheikh sasa analenga kwenye nini. Akajibu kisiasa pale, wajua shehe, baadhi wako unajua wako. Akaambia mimi sitaki jawabu la kisiasa. Ile jawabu la siasa ile liondoe. Nataka jawabu nijibu kihakika. Yule bwana akasema hapana, sio wote. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala akamwambia basi nendeni mkaisafishe safu yenu. Nendeni mkafanyaje? Mkasafishe safu. Rudini mkaisafishe safu yenu bado. Sasa ikiwa watu mliokuwa nao bado hawajaifahamu itikadi sahihi juu ya Mola wao, hawajamjua Mola wao, hakuna jihadi mtokaweza kupigana hapo mkafanikiwa, wala hakuna sheria itakayosimama. Nendeni mkasafishe safu. Kwa sababu itikadi hii katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesomesha itikadi hii mpaka ikafikia mtumwa, mwanamke, mchunga mbuzi anajua kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Hadithi imepokewa na Imam Muslim kutoka kwa Muawiya bin al-Hakam as-Sulami, iko wazi hadithi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletwa mashtaka na Muawiya bin al-Hakam as-Sulami kwamba mimi nilimtuma mjakazi wangu kwenda sehemu za Jurf kwenda kuchunga mbuzi, mbuzi wakaliwa na mbwa mwitu, mimi ni mwanadamu ninaghadhibika na kadhalika ninafurahi. Kwa hiyo nikapatwa na hasira kwa lile, nikampiga mimi. Sasa lakini najua nimefanya makosa, je, nimwache huru? Mtume akamwambia mlete. Akaletwa yule binti, mtumwa, mwanamke, mchunga mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, aina Allah, iko wapi Allah? Yule jari akasema fi samaa. Mtume alisema nini? A'tiqha fa innaha mu'mina, muache huru, huyu ni mu'mina. Sasa usije ukaona ni swali la kidarueshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliuliza kwa misingi, na swali hili limejibiwa na kufahamika na mwanamke mjakazi wa kike, mchunga mbuzi, kazi yake kukaa porini huko na mbuzi, hajui chochote katika mambo ya dunia.
Lakini ya'lamu anna Allaha fawqa sab'i samawati. Nyinyi mna watu na matai wamekaa kwenye viti dawara vya kuzunguka huku na huku, na wamekaa wanapigwa na viyoyozi namna hii, hayajui chochote, ni maduba, nenda kayatengeneze. Lakini hawakutaka kumsikia Sheikh Al-Albani, wakarudi wakaingia katika intikhabati ile, vurugu mechi huku na huku, kweli wakashinda fisi. Nani asiyejua kama fisi walishinda? Lakini je, ulimwengu utawakubali? Ulimwengu haukuwakubali. Mabwana wakubwa mabwenyenye hawakukubali. Hukumu ikabadilishwa, mara fisi hawakupewa nchi. Ikatangazwa ya jihaad. Sheikh Abdul Malik Ramadhani anasema siku hiyo nimekaa nyumbani mtaani kwangu, mtaa wa jirani, msikiti wa jirani, yatangazwa njooni jihadi, jihadi. Anasema pale pale mimi nikakimbia ndani, nikaenda nikaswali, nikalia bila kujua machozi yametokea. Nikasema sasa hii fitna ishaingia. Fitna imeshaingia katika nchi yetu. Na kweli mapambano yalipoanza ikawa hayachagui mwema na mwovu. Watu wamepigana, wakapigana, wakapigana na wakauawa, na damu za Waislamu zikamwagika, zikawa zinamwagika damu kupita kiasi. Ni Waislamu na Waislamu, hakuna kafiri katikati, hakuna Yahudi katikati. Walipigwa kengele tu wao, wakapigwa tarumbeta tu, hal antum mutahazibun, je, mko tayari kuingia kwenye vyama? Watu wakaitikia naam, wakaona kwamba njia nyepesi ya kuingia katika khilafa na katika dola ni kupitia kwenye siasa, wakaingia. Walipoingia hawajui kwamba njia ile ni njia rafu, si njia salima, si tarika ambayo ni salima, ni njia potofu. Walipoingia ile madhara yake wakayagusa. Kwa hiyo wakaingia na kweli wakaanza mapambano makali, ikawa baadhi ya maimamu wanaonekana kwamba hawa mbakwata hawa huwa wanafiki. Yes, kuna watu, kuna baadhi ya misikiti inaonekana kwamba hii misikiti ya serikali au ni chombo cha serikali kimeunda baraza maalumu kwamba hawa basi ni kuua tu, chinja tu, imamu maamuma chinja tu, wakawa na uwana. Sasa mtu afika mahali aulizwe wewe ni fisi au wewe serikali? Sasa hujue anayekuuliza ni nani maskini. Watu wanashika mapanga, wengine na mashoka. Ukijibu serikali kama kumbe hao ni fisi wakuwapo hapo. Ukijibu mimi fisi kama ni serikali wafapo hapo. Ikawa watu wavamia vijiji, watia moto. Mambo haya yalitokea baina ya pande zote mbili, pamoja na kwamba vyombo vya habari vilikuwa vikitangaza upande mmoja kwamba fisi wamefanya hivyo, lakini kwa pande zote mbili ilikuwa zikishirikiana na ni wote Waislamu. Tayyibu, jihadi ishatangazwa, watu wapigana jihadi, wanaona kwamba hii ni jihadi, wengine kwenda kwenye milima huko majabalini, pigana pigana, jamaa takfiri wal hijra. Mambo yamekwenda sasa, kadhia imekuwa ngumu, na makafiri wakaona sasa Waislamu washachoka wale. Ikatangazwa kwamba Amerika inatoa green card, wakimbizi, tutapokea wakimbizi, Mfaransa kadhalika, Mbelgiji, Muhispania, wote wakafungua milango kwamba sasa ruhusa mje ukimbizini, maana mshamalizana vya kutosha. Mujahiduna wakatupa mapanga, wakatupa shoka na visu vyao, waliokuwa na magogoro yao wakayatupa, wakakimbilia kwenye foleni za kwenda Amerika. Sasa huku na huku, kiminyano, kila mmoja atakaende. Mmenielewa? Sasa ndio ile, je, watu wote wajua kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa? Sasa kama hakuna tauhidi huko Amerika, wewe unafanya nini wewe? Si jihadi, si usimame. Wewe hutaki shahada, hutaki kwenda janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yani damu ya shahidi siku ya kiyama itakuja siku ya kiyama, anakuja shahidi na damu yake rihuhu rihul miski, na hali ya kuwa damu harufu yake ni harufu ya miski, inanukia tu, na anatamani huko akhira kwamba leo kwamba angekuwa na nafsi zaidi ya moja, akiuawa mara ya kwanza asimame tena apigane, au wawe mara ya pili, kwa raha atakayopata huko akhira. Wewe hata mapambano hujaguswa tayari uanze kukimbia, uenda wapi? Sasa mbona sisi hatuna ibra? Ina maana kwamba matukio kama haya sisi hatuyaangalii kiibra. Tushasikiliza habari, BBC wamesema kadhia imekwisha, vita vya Algeria vimekwisha, tumetulia, tusubiri vingine vije tuseme, si ndio?
Sasa jihadi gani? Sisi hatusemi hii si jihadi. Sisi tukisema hii si jihadi, wasema wapinga jihadi. Jihadi iko wapi? Kwanza kuna jihadi ya kupigana Muislamu na Muislamu. Mmesikia wapi hiyo jihadi hiyo? Mshakusikia jihadi kwamba kulipigana jihadi? Hata hivyo vita baina Ali na Muawiya radhiallahu anhuma havikuitwa jihadi, ilikuwa vikiitwa harbu fitna, na sababu ni ijtihadi. Huyu kajitahidi katika ile akapatia, na huyu kajitahidi akakosea. Nyinyi mwapigana kwa sababu ya ugali, kwa sababu ya dona, hakuna lolote la maana mnaloliweza, mapigana mwagadamu, alafu mwaita jihadi. Sisi tunasema si jihadi. Kwa hiyo watu wakakimbia wakaacha nchi zao, wao wengine wakaenda zao Amerika huko, wengine waishi Algeria. Ukifika huko wapi Ufaransa, wa Algeria wamejaa chungu nzima, wamekimbia nchi yao, haikukalika tena. Watu wakaenda kanyoa ndevu zao, wakazitia kwenye bahasha, wakazitupilia mbali. Tayari washakwenda. Ndivyo wanavyotaka makafiri. Na haya mambo sasa hivi pia yanajiri huko Somalia na sehemu gani, na watu wajizungumzia tu jihadi Somalia. Jihadi na nani? Mwapigana na nani? Sasa nini? Kwa sababu ya uchambuzi wa mambo hafifu. Sasa hili swala nilikuwa nasema nitalizungumza kwa ufupi, lakini limekuwa ni refu. Ninakwenda kwenye nukta nyingine ambayo inafanana na hii. Mawqifuna anil amaliyat alintihariya, msimamo wetu kuhusiana na masala ya vitendo vya kujilipua. Yaani mtu akajifunga mabomu akaingia katikati ya Yahudi au katikati ya nguruwe au katikati ya Manasara au katikati ya washirikina, na akajichangua yeye mwenyewe akajiua yeye na wakafa walio pembezoni mwake. Kadhalika akaiachilia hilo, mtu pengine akasaliti akaweka bomu akatega kwenye gari au akatega kwenye nyumba au kwenye treni au kwenye ndege, kwenye kitu kingine chochote, akawaua watu. Nini msimamo wetu sisi? Je, tunaitakidi kwamba hiyo ni jihadi? Je, tunaitakidi kwamba jambo hilo ni sahihi? Qala al-allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh al-Albani rahimahullah, nahnu naqulu, sisi tunasema al-amaliyatu al-intihariyatu kulluha ghairu mashru'a, vitendo vya kujilipua vyote si vyenye kukubalika kisheria. Wa kulluha muharrama, na vyote ni vitendo vya haramu. Waqad takunu min an-naw'i alladhi yukhladu sahibuhu fi an-nari, na huenda vikawa ni katika vitendo ambavyo vinaweza kumsababishia kuwekwa milele mwenye kufanya hivyo katika moto. Waqad takunu min an-naw'i alladhi la yukhlidu sahibahu, na vile vile inawezekana ikawa ni katika vitendo ambavyo hatakaa milele mwenye kufanya hivyo, inategemea. Amma an takuna amaliyatu al-intihariyati qurbatan, ama kuwa vitendo vya mtu kujiua kwa kujilipua kuwa ni jambo lenye kumkurubisha mtu, yataqarrabu biha ila Allahi insanun, ikawa mwanadamu anajikurubisha nalo kwa Allah, yuqatil fi sabili ardhihi, ikawa anapigania ardhi yake, wa fi sabili watanihi, na katika njia ya kupigania mji wake. Hadhihi al-amaliyat laysat islamiyatan itlaqa, vitendo kama hivi si vya Kiislamu kabisa. Katika shariti ya ukanda ambayo imesajiliwa kwa sauti yake iliyonakiliwa na Dr. Said Al-Affani katika kitabu Tadhkiru Nafsi. Qala al-Allamah Ibn al-Uthaymeen fi sharh hadithi qissati al-Ghulam, wenye kitabu Sharh Riyadh as-Salihin Ibn Uthaymeen, waende wakaangalie sharhi katika hadithi ya Ghulam. Sinafahamika hadithi ya Ghulam? Basi waende wakaangalie katika sharhi Ibn Uthaymeen maneno haya, anasema fa amma ma yafaluhu ba'dhu an-nasi min al-intihari, ama yale wanayofanya baadhi ya watu katika kujiua, bihaithu yahmilu alatin mutafajjira, kwa kiasi nafikia mtu kubeba zana zenye kulipuka, wayataqaddamu ila al-kuffari, kisha akaingia kwa makafiri, thumma yufajjiruha idha kana bainahum, kisha akavilipua atakapokuwa iko baina yao, fa inna hadha min qatli an-nafsi wal-iyad billah. Asema hili ni katika kuiua nafsi, tunataka hifadha kwa Allah. Waman qatala nafsahu fahuwa khalidun mukhalladun fi nari jahannama abadal abidin, na mwenye kuiua nafsi yake basi yeye ni mwenye kukaa milele katika moto wa jahannam, milele kwa milele. Nataka mfahamu kwamba vitendo tunavyovizungumzia sisi hapa Ni hivi vinavyojiri leo. Hatuzungumzi vitendo kwamba maswahaba katika jihadi. Katika jihadi kuna hukumu yake nyingine sasa. Yaani mtu yuko kwenye jihadi, Waislamu wanapigana. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala anasema ikiwa katika jihadi na jihadi hiyo kuna amiri, yani kuna khalifa, watu wakatoka kwenda kupigana mahali fulani, khalifa akikwambia au amiri jeshi akikwambia wewe hapo, wewe vaa hizi, nenda kajilipue kule, akiamini kwamba kuna maslahi, basi lazima umtii katika hilo. Sisi hatuzungumzii kadhia hizi. Mtu asije akasema Sheikh Ibn Baz au Sheikh Albani karuhusu katika hili au Sheikh Ibn Uthaymeen kasema hii. Tunachozungumza ni haya matukio yanayojiri leo hapa duniani. Mfano matukio yaliyotokea Riyadh miaka ya 96, kadhalika matukio yaliyotokea karibuni katika miaka hii ya 2000 katika nchi ya Saudi Arabia, katika miji ya Khubar, Makka, Riyadh na sehemu nyinginezo, vijana wa Al-Qaida wakifanya kazi hiyo. Kadhalika katika mji wa Dar es Salaam mwaka 98, kadhalika katika mji wa Nairobi, kadhalika Uganda na sehemu nyingine, na kule Misri. Vitendo kama hivi vinavyofanyika si jihadi, na anasema jihadi kiti hiki hapa. Apishwe akae atueleze ni jihadi ya sampuli gani. Tutasema si jihadi kwa sababu zifuatazo. Moja katika sababu hizo, kwanza ni kuwaua watu wasio na hatia bila hatia yoyote. Hebu tazameni suala lililojiri katika mji kama hapa Tanzania, Dar es Salaam, mlipuko uliotokea Dar es Salaam katika ubalozi wa Amerika. Sheikh Albani, kabla sijaendelea na maneno hapa, kabla sijasawa, wasema hivi, Allah amrehemu Sheikh huyu namna alivyokuwa makini katika matukio yanayojiri ulimwenguni. Nashangaa mimi kuna baadhi ya watu, yani baadhi ya watu ambao wanasoma vitabu vyake Sheikh Albani hawatanabahi na vitu kama hivi. Lakini najua sababu ni nini. Nikisoma nikimaliza nitamwambia sababu insha Allah. Asema walidhalika fa ana fi alhaqiqa fi shakkin kabirin min amrayn ithnain. Asema mimi kwa hakika niko na shaka katika mambo mawili makubwa. Na shaka kubwa kabisa katika mambo haya mawili. Jambo la kwanza sema min islami haulai haqiqatan, kuhusiana na Uislamu wa hawa wenye kufanya mambo haya kihakika. Ay akhsha an yakunu min a'dai lislami talabbasu bithiyabi lmuslimin, ninaogopea kuwa hawa ni maadui wa Waislamu waliovaa vazi la Waislamu. Jambo la kwanza ninaogopea mimi. Wa in kanat al-ukhra wa hiya annahum muslimun fi'la, na kama ikiwa ni jambo jingine kwamba wao ni Waislamu hasa kihakika, kama ikiwa wao ni Waislamu, asema walakinnahum jahala fi muntaha aljahala, itakuwa wao ni wajinga wamefika mwisho, upeo wa mwisho wa ujinga. Itakuwa wao ni wajinga ambao wamefikia mwisho katika upeo wa ujinga kwa vitendo wanavyofanya. Haimkiniki Muislamu aliyekuwa na akili timamu, aliye na elimu ya kutosha na ufahamu, akafanya vitendo kama hivi, na hali ya kuwa madhara yake yanafahamika. Taibu jihadi walikuwa wewe tayari wasema ni jihadi, tayari una pasipoti yako, umekwenda kugonga visa na okay, tayari tiketi kwamba walipua hapa, utakwenda kupanda ndege mathalan Nairobi. Kwa hiyo ushatega mipango yako, huku umepanda gari uenda zako, wavuka mpaka huyo uenda zako Nairobi saa 5, pengine asubuhi umeondoka huku saa 10 kule watokea mlipuko, ushapanda ndege huyo uenda zako. Ni jihadi gani? Mbona sasa wakimbia wenda wapi? Hiyo ni jihadi ipi hiyo ya kukimbia? Hii ni nukta ya kwanza. Mbona sasa mwakimbia? Mnajificha kwenye mapango? Si msimame uso kwa uso mpambane? Au jihadi iko hivyo? Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum aladbar waman yuwallihim yawmaidhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi ambao wameamini, mtakapokuwa mmekutana na wale ambao wamekufuru uso kwa uso katika safu ya vita, basi msiwape migongo abadan, usimpe mgongo.
Na yule ambaye atatoa mgongo wake na akageuka akatoa mgongo wake, kwa maana kwamba akakimbia, basi huyo atakuwa amerudi katika ghadhabu ya Allah tabaraka wa taala, ameingia katika ghadhabu za Allah. Wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir, na makazi yake yatakuwa ni jahannam, na uovu wa makazi ni hiyo jahannam, uovu wa marejeo ni hiyo jahannam. Allah akafanya istithna katika akasema illa mutaharrifan liqitali au mutahayizan ila fi'a, yani watu hawa sampuli mbili hizi, kwa maana ya kwamba mtu akawa anafanya uslubu wa fari na kari na fari, yani anakwenda kushambulia pap, alafu anarudi nyuma, anakwenda uslubu kama huu unakubalika. Au mutahayiza ila fi'a, au akawa ameshambulia huku kisha akaenda akajiunga na kundi, hili linakubalika. Lakini si wewe tena watoka hapo wakimbia huyo balaa balaa. Sasa huku nyuma unamwachia mama yako, unamwachia mke wako, unamwachia dada yako, si ndivyo walivyofanya watu? Ushajikana na kijana fulani au ukashukiwa kijana fulani, ukishukiwa tu watu askari watakuja na mbwa, watakuja kupekua nyumbani kwako, mahali unapolala, watampekua mama, dada, hata mke wako atafunuliwa kila mahali, aangaliwe kuna kitu gani, itaangaliwe. Sasa ni khizi ya sampuli gani? Simama sasa nyumbani sasa na ushike panga lako, wasubiri waje, wewe usikimbie. Lakini watu hawafanyi hivyo, hawatumii akili. Taibu, alafu sasa kitu kingine cha pili, swali la pili, je, kuna maslahi gani ambayo tunayapata sisi Waislamu baada ya kitendo hicho kufanyika? Tujalie kweli ubalozi wa Amerika umelipuliwa mathalan, na balozi amekufa na wafanyakazi wamekufa wote, tujalie hata na waziri mkuu wao pia alikuwepo naye akafa, twapata faida gani sisi Waislamu katika hili? Tumestafidi nini katika hili? Sasa ndio tumepata izza. Maanake ufanye jambo pia alafu liwe na maana katika Uislamu, kwamba hapa umefanya jambo lenye maana lenye uzito. Sasa hili limetakuwa limeleta manufaa gani kwa Waislamu? Hii ni nukta ya pili. Atakana Muislamu mwenye akili akaye atafakari bila ya kutumia hisia zake, atumie elimu kwanza. Jambo la tatu ambalo ni kubwa zaidi pia vile vile ni mambo gani ambayo sasa maovu yalikuja kuwasibu Waislamu baada ya hayo? Ha? Ni uovu gani uliowapata Waislamu baada ya matukio kama hayo na mengineyo yanayojiri duniani? Ni maafa gani yanayowasibu? Je, Waislamu waweze kupambana na maafa hayo? Mimi sitaki kutoa jawabu kwa sababu wengi katika nyinyi hapa ni maduati na athari yake mnaihisi katika hilo. Mambo gani yaliyojiri katika ulimwengu wa Kiislamu na hivi leo yanayojiri? Lakini ni nini? Ni akili finyu za baadhi ya watu ambao sisi tuna shaka juu ya Uislamu wao. Pengine ni Myahudi anawatumia watu. Haya matukio kama September 11 tuna wasiwasi, hatuna yakini mkubwa kabisa kwamba ni Yahudi anawatumia baadhi ya watu Waislamu, anawatumia. Ikiwa wajua au hawajui, lakini tuna wasiwasi mkubwa katika hili. Au kama ni wajinga basi ni wajinga kama Sheikh Al-Albani anavyosema kwamba katika muntaha al-jahala, yani jahil min himari hakim, ni wajinga kupita hata yule punda wa bwana mmoja hakimu. Kuna bwana mmoja ana punda wake. Sasa mshairi asema qala himaru lhakimi tuma law ansafa ad-dahru lakuntu arkabu liannani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkabu. Asema lau kwamba watu wangenifanyia insafu, ningekuwa mimi ndio nampanda huyu bwana mkubwa hapa mwenye nyumba, ingekuwa mimi ndio nastahili kumpanda punda huyu. Sasa ingekuwa kuna insafu jamani, ingekuwa mimi ndiye nimpanda yeye, tukaenda sokoni mimi niko juu ya mgongo wake. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni jahilun basit, huu mwenzangu ni jahili murakkabu. Sasa nasema hawa ni juhala min himari hakim, ni wajinga kuliko punda wa huyu hakimu. Huu ni mfano katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo nasema kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, hii ni kauli yake na hii ni kauli ya Ibn Uthaymeen kuhusiana na masala haya, na huu ndio msimamo wetu sisi. Hatuwafikiani na vitendo hivi na kuvipongeza, hatukubaliani navyo. Sasa kutokana na wakati ilikuwa tuishie na nusu, lakini sijakumbushwa nikapitiliza. Yaani tu ikipatikana kama mapumziko kidogo watu wapate uchangamfu, anaenda kwenda chooni na nini, lakini nikapitiliza mpaka sasa hivi zimebaki dakika 3 kwa saa 5 kamili. Sasa nataka nizimalizie hizi 3 tu, alafu mnikumbushe ili watu wapate mapumziko inshallah. Sasa Tunasema huu ndio msimamo wetu. Lakini kibaya zaidi sasa sisi tutasema, tukisema namna hii haina maana tutasema hivi tujitakase kwa makafiri, kwamba watu waone sisi hatuna matatizo, kwamba sisi ni watu safi, tutapinga mambo haya. Sisi hatupingi hivi kwa sababu ya kuwaridhisha wao. Tutazungumza haya kwa sababu ndiyo dini yetu. Mnanielewa jamani? Haya tunayosema ndiyo dini yetu, tutasema hivi, hatumuogopi yoyote katika dini yetu. Na tunasema wenzetu wanavyokwenda si sawa sawa, njia wanazopita si sahihi, si islahi, hakuna islahi ya sampuli hiyo. Lakini bahati mbaya vile vile wapatikana watu ndani ya safu ya sunna na wanajiita wao katika ahli sunnati wal jamaa, wao ni katika ansaru sunna, wanavisapoti vitendo hivi na kutupinga sisi. Kwa sababu gani sisi tunapinga mambo haya? Na fatwa zikatolewa. Qaradawi kasema, daktari huyu mwana wa chuoni mkubwa asema kwamba yafaa. Sasa mbona mmeshahama mara moja hii? Si Albani, si kile mnachosema Albani. Lakini ndio sisi tukasema wenzetu, Albani anatumika katika swala, Albani atatumika katika udhu, Albani atatumika katika saumu, saumu ya Jumamosi yafaa ifai, yafaa kufunga ifai. Albani atatumika katika mambo hayo. Albani atatumika katika masala ya haji, mambo ya ibadati. Atatumia Ibn Uthaymeen, Ibn Baz na wengineo kwamba kuabudu, kuswali kwenye msikiti, kwenye makaburi shirki, sawa. Lakini mbona baadhi ya mambo, mbona mnapokuja katika haya sasa mshawakwepa, mmewakimbia? Au mambo haya wao hawayajui haya, au hawana fatwa? Ndio maana tukasema tutasema hivi, wenzetu mmechagua fatwa za wanawachuoni. Mkija katika masala ya aqida na masala mengine ambayo yanagusa umma hivi sasa, mwawakwepa wanawachuoni wa kisalafi, mwajichagulia wanawachuoni wa kizushi. Mimi nasema wanawachuoni wa kizushi, sina wasiwasi. Mfano ni nani? Dr. Yusuf al-Qaradawi. Nani atakayesema kwamba si mzushi? Ni nani? Naulizeni nyinyi. Mmoja aseme mimi hapa, alafu tueleze uzushi wake, tutakutajia. Ni mtu anapiga vita dawa ya sunna. Soma vitabu vyake, At-Tatarruf, Al-Jumud, Aulawiyat al-Harakati al-Islamiyya fi al-Marhalati al-Qadima. Bali soma al-halal wal-haram utagundua, kama utakuwa una insafu kwa undani kabisa. Soma maneno yake na lugha anazozitumia. Bali kwenye fatawa muasira ukisoma utagundua mengi katika hayo. Sasa sisi tutasema sisi tunao maulama wetu. Kwani maulama wetu wasemaje? Au tunashaka nao? Sasa tutaona huko mbeleni, utakuta baadhi ya lugha za vijana ndizo zinazowaghuri watu. Vijana ambao wanaonekana ni wanaharakati, watu wa sunna, wanazungumza, lakini zinawaghuri watu, wanawagawa wanawachuoni kwamba hawa maulama wetu hawa hawajui waqi, la yafqahuna alwaqi, kina Ibn Baz hawa hawajui dunia inapokwenda, wajua. Kuna mmoja kule Tanga asema mpaka Sheikh Ibn Baz hapa hajui, yeye bado kang'ang'ania msimamo kwamba dunia ni kama meza. Sasa wanachuoni wengine bwana hawajui dunia inapokwenda. Lakini hizi ni lugha za matusi ili kuwataka kuweka watu na wanawachuoni wao mbali. Kwa hiyo tuliwe baadhi ya mifano ili ipate kuonekana hivyo. Na watu wa sunna wakisema hivyo, ina maana wanaharakati wa bid'a watakuwa wameshapata nguvu, kwa sababu nyinyi wenyewe mwakili hilo. Hamna mtu wa kuwatetea leo maibadhi, mashia, lakini wote wamtukana Ibn Baz na jamaa takfiri wal hijra. Kule kina Sayyaf, kina Burhanuddin Rabbani kule watalibani kule Afghanistan, mmoja katika wao kaandika kitabu wazi kabisa, Abu Qatada al-Filistini, ambaye pia ni katika wao katika jamaa takfiri wal hijra, nadhani katika Al-Qaida, andika kitabu Al-Kawashif al-Jaliya. Kwenye kitabu kile anasema wazi kabisa kwamba wa Ibn Baz raisul umdi au asema huwa umudi, asema ni umudi al-kufri wal ilhad. Yani Ibn Baz yeye ndio nguzo ya ushirikina, ya kufru na ilhad, na yeye ni kibaraka wa Ali Saudi. Na maana kamtia kwenye ukafiri tayari Ibn Baz, na walikuwa wakimkufurisha kina Sayyaf. Ni jambo liko wazi lafahamika kwa mtu anayefuatilia habari kiundani. Wanamkufurisha Ibn Baz kwa sababu yeye yuwali aada Allah, anajikomba na kujipendekeza kwa maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndiyo ndugu zangu, nasema kwa hapa tayari Vumbi lishafunuka na tukafahamu kwamba kuna kitu ndani yake kwa wenzetu ambao wanajinasibisha na sunna, lakini katika baadhi ya matukio kama haya huwaoni wakiwa ni wakweli katika ile, bali wako dhidi ya maulama wa sunna wal jamaa. Kwa ninachoomba hivi sasa tutumie dakika ngapi? 10 mpaka na robo basi, kwa sababu kuna ziada dakika 3 hapa tayari ishazidisha, sijaambiwa kumbe. Nasema kwamba mpaka na robo tufanye tutakapofanya inshallah. Mimi ikifika na robo naanza. Haya, tupumzike. Twende chooni na rest kidogo yani. Subhana.